Katika Qur'ani tukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia maneno ambayo maana yake ni kwamba Waislamu tukimnusuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukimnusuru Allah Jalla Jalalu, basi malipo ya kumnusuru Allah Azza wa Jalla min jinsi al-amal, malipo yake yanatokamana na ile ile amali ambayo aliyoifanya mja ya kumnusuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ushahidi wa maneno haya katika surati Muhammad, Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, enyi mlioamini mkimnusuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye kadhalika atawanusuruni. Sisi Waislam tulioamini tukimnusuru Allah Subhanahu Jalla Jalalu, na yeye kadhalika malipo yake ya sisi kumnusuru yeye ni kwamba yeye pia atatunusuru, na hii inatokamana na jaza min jinsi al-amal. Lakini sisi kumnusuru yeye na yeye kutunusuru sisi ni tofauti. Maana ya sisi kumnusuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah hahitaji nusra ya mtu yoyote. Allah Jalla Jalaluhu huwa al-Qadir, Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa al-Qahhar, Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa al-Qawiyu al-Matin, Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa al-Jabbar. Hahitaji nusra ya kiumbe yoyote. Ghaniyun an rabb an al-alamin. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejitosheleza na walimwengu. Kwa hivyo maana ya sisi kumnusuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuinusuru dini yake, ni kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ambayo pia maana yake katika maisha yetu ya sasa ni kunusuru sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumfuata Mtume Muhammadin alaihi salatu wasalam, kusimama na maagizo yake, kusimama na mafundisho yake, na kutetea vishawishi vyote ambavyo vinavyokuja kwa ajili na kwa sababu ya kuharibu sunna hiyo. Tukisimama imara katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuipigania, kuitetea dini ya Allah Jalla Jalalu kwa hali na mali, hiyo ndio maana ya sisi kumnusuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah hataki lingine chochote kutoka kwetu, ni vile tu ametuamrisha hayo kwamba sisi tuwe ni sababu ya kuinusuru dini yake, kama walivyoinusuru sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wakasimama imara katika dini ya Uislamu, wakasimama imara na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, dini hii leo ikafika fi mashariqi al-ardhi wa magharibiha. Walijitolea kwa hali, walijitolea kwa mali, hawakujali chochote katika dunia hii mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La yakhafuna fillahi lawmata laim. Kwa hiyo sisi kadhalika waumini, Allah Azza wa Jalla aliwaambia waumini sote kwa jumla, kuanzia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama mpaka hivi leo na mpaka siku ya Kiyama, ya kwamba tukimnusuru, ikiwa tunataka nusra, nusra ya Allah Azza wa Jalla ni ushindi, nusra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni izza ya Waislamu. Kwa hiyo ili Allah Azza wa Jalla sisi atupe nusra, ni lazima kwanza sisi tusimame kuinusuru dini ya Mtume, dini ya Allah Azza wa Jalla aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila ya hivyo hakuna njia nyingine ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutunusuru. Maana hii ndiyo qaida mbele Allah Azza wa Jalla, aljazaa'u min jinsi al-amal. Aya nyingine inasema wala yansuranna Allahu man yansuruhu, na hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala atamnusuru yule anayemnusuru yeye. Na kumnusuru yeye kama tulivyotaja maana yake ni kuinusuru dini yake na mafundisho ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.